Ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2021, hizi zikiwa ni updates kutokea mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha, kesi iliyokuwa inamkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Leo shahidi wa tano wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha inayomkabili alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Bwana Seleman Kasimu Msuya mwenye umri wa miaka 36 ameeleza mahakama kuwa akiwa nje dukani kwake alimuona Sabaya akiongoza vijana wake kati ya 11 hadi 12 kuingia dukani mwa Shahidi Store na kufunga milango wakiwa na bastola mbili. Shahidi huyo ametoa ushahidi leo Julai 27 mwaka 2021 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro wakati akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka. Shahidi huyo ameeleza kuwa siku ya tukio Februari 9 mwaka 2021, Sabaya aliyekuwa na vijana wake kati ya 11 hadi 12 walishuka katika magari matatu waliokuwa nayo na kisha kuingia dukani, ambapo nje ya duka walibaki vijana watatu na kati yao wawili wakiwa na silaha aina ya bastola na mmoja akiwa na radio call. Akiongozwa na wakili Kweka, shahidi huyo aliieleza mahakama kuwa siku ya tukio Sabaya alifika dukani kwa Shahidi Store wakiwa na magari matatu yenye namba STJ, DFP na lingine lenye usajili wa namba binafsi za kawaida. Shahidi huyo ambaye pia ni mfanyabiashara wa magodoro ya jumla na rejareja alidai duka lake liko jirani kwa Shahidi Store ambapo Sabaya na wenzake wanadaiwa kulivamia. Amesema kuwa akiwa nje ya duka hilo akiendelea na shughuli zake aliona magari matatu ambapo alimtambua aliyeshuka kuwa ni Sabaya na kundi la vijana, na kuwa walipopita maeneo ya dukani kwake alisalimiana na Sabaya na alipomkaribisha anunue godoro ofisini kwake, mshtakiwa huyo alimwambia hahitaji na badala yake anahitaji huduma nyingine kwa jirani. Amesema baada ya Sabaya na kundi lake kuingia dukani humo, milango ilifungwa na hakuweza kujua kinachoendelea ndani, na ilipofika majira ya saa 12:30 jioni alifunga dukani kwake na kukaa ndani ya gari lake nje ya duka. Shahidi huyo aliweza kumtambua Sabaya mahakamani hapo kwa kumshika bega kama alivyotakiwa na wakili Kweka, ambapo washtakiwa wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura. Akihojiwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna, shahidi huyo alidai kuwa analifahamu duka la Shahidi Store kwa kuwa alimkuta katika eneo hilo na mkataba wa upangaji wa duka hilo una jina la mmiliki wake Mohamed Al-Sadi. Amedai kuwa mkataba huo ni wa muda wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2018 na kuwa wakati anasalimiana na Sabaya hakuona akiwa ameshika silaha na badala yake aliwaona vijana wake wawili wakiwa na bastola nje ya duka hilo huku mmoja akiwa na radio call. Ni kutokea mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha. Hii ni Weza TV na mimi ni Shango Asman.